Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Solomon Masalu, ni mtumishi wa Mungu katika kanisa la Sauti ya Ukombozi chini ya mchungaji kiongozi Francis Mwaifuge. Nipende sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu Francis Mwaifuge ambaye Mungu amempa neema na kumwangazia yaliyo mengi kwa ajili ya Wanangala, na kupitia kwake tunamwona Mungu kabisa akitukomboa, na ni hakika kabisa Mungu alimtuma mtumishi wa Mungu huyu aje ndani ya mji huu kwa ajili ya watu kama sisi tuweze kulijua neno la Mungu pia, lakini tuweze kuwa na uhakika wa safari ya kwenda mbinguni. Basi ni siku njema ambako tunataka tena tujifunze neno la Mungu, na ujumbe wangu unasema vikao vya uharibifu. Amina. Ujumbe wangu unasema vikao vya uharibifu. Karibia vitu vingi vinavyompata mtu au majaribu ya aina mbalimbali yanayompata mtu, huwa kuna vikao ambavyo huwa vinafanyika katika ulimwengu wa roho, na vikao hivi huwa vinakalika na watu kwa ajili ya kujadili maisha ya mtu, na vitu hivyo ambavyo wanakuwa wanajadili either huwa ni vizuri au ni vibaya. Haleluya. Vikao vya uharibifu, unapoona mtu anaharibikiwa, unapoona mtu anapatwa na magonjwa, unapoona mtu anapatwa na ajali, maanake kuna vikao ambavyo vinakuwa vimefanyika katika ulimwengu wa roho. Vikao hivi vinafanyika either ni wachawi au ni watu wabaya ambao wanakuwa wamemshtaki mtu na wanaanza kumzungumzia kulingana na maisha ambayo anaishi au kulingana na nafasi ambayo anakuwa amepata katika kazi. Haleluya. Tuanze na kitabu cha Ayubu sura ya 6. Samahani, tuanze na kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Tuone hapa Ayubu mambo kadha wa kadha ambayo ni mabaya, ambayo yalikalika katika ulimwengu wa roho, ambayo yalitukia katika ulimwengu wa kimwili. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vikao ambavyo vimefanyika. Ndugu yangu, kuna mambo mengi yanampata mtu, kumbe mambo hayo yameanzia katika ulimwengu wa roho. Wachawi wanaweza kukaa au watu wabaya wanaweza kukaa katika ulimwengu wa roho, wanapanga ni namna gani wewe uweze kuharibikiwa, na wewe mambo hayo yanakupata katika ulimwengu wa kimwili, kwa sababu unakuwa hauishi ndani ya Kristo, hauna uwezo wa kujua yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mambo yanapokupata katika ulimwengu wa kimwili, unaona ni mambo ya kawaida. Mtu anapatwa na ajali ya ghafla na anatoweka kabisa, au mtoto wake anakufa, au mtu anaharibikiwa, yeye anafikiria kwamba ni kitu cha kawaida. Amina. Kwamba ni kitu cha kawaida. Kitu hiki ni kitu ambacho kinakuwa kimetengenezeka katika ulimwengu wa roho. Mambo haya mabaya yanakuwa yametengenezeka katika ulimwengu wa roho. Ajali zinampata mtu au mambo mabaya, mtu anafukuzwa kazini. Kumbe kuna vikao ambavyo vilikalika, na vikao vile vinavyokuwa vimekalika yanaanza kutukia matukio katika ulimwengu wa kimwili, na matukio hayo yanapokuwa yanatukia, watu huona ni mauti ya kawaida. Watu wanaona ni alikuwa hana vigezo vya kuwa na kazi ile, kwa ametumliwa, kwa amekosa kazi, anaelekea kupata kitu fulani, anakosa kile kitu. Yeye anafikiria kwamba kile kitu amekikosa kwa sababu ya vigezo fulani. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vikao ambavyo vimekalika. Haleluya. Nimesema kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Haleluya. Tunaona kwamba hapa ilikuwa ni siku moja ambao wana wa Mungu, watu ambao wanaishi katika neno la Mungu, wameenda sehemu kujidhihirisha, kuongea mambo yao, kufanya mambo yao. Lakini unaona kwamba hapa neno la Mungu anasema kwamba na shetani akawa pamoja nao. Wao wapo kimwili, lakini kiroho kumbe shetani yupo. Ndugu yangu, unaweza kuwa unatenda mambo kimwili, unafanya kazi, unatenda mambo ya aina mbalimbali, unapanga mipango wewe na mke wako, unapanga mipango wewe kwa ajili ya familia yako, unapanga mipango kwa ajili ya elimu yako, unapanga mipango kwa ajili ya biashara yako. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna mashetani ambayo yanatembea na wewe. Kuna vitu ambavyo vinatembea na wewe, kuna majini, kuna mapepo ambayo yanakuwinda. Kila unapopiga hatua wao wanakuwinda. Ni namna gani huyu hii hatua anataka kuipiga tuweze kumrudisha nyuma. Amina.
Mstari wa 7 anasema, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku, huku na huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Haleluya. Tunaona hapa unapokuwa unaishi vizuri na Mungu, Mungu ulinzi wake yeye huwa hauondoi. Mungu yeye anakuwa anakutazama. Mungu yeye kila hatua unapokuwa unaenda, hata kama wangekaa vikao, Mungu akiwa pamoja na wewe, Mungu yeye anakuwa anakulinda. Tunaona kwamba hawa watu, hawa wana wa Mungu walipokuwa wanaongea, walipokuwa wanafanya mambo yao, shetani alipokuwa alipoenda nao, Mungu akamuuliza kwamba umetoka wapi shetani, na wewe hapa mbona hapa husiki? Mbona kwenye hii elimu ya mtu mbona hapa husiki? Mbona kwenye hii ndoa ya mtu huyu husiki? Mbona kwenye hii kazi ya huyu mtu mbona husiki? Mbona kwenye huu uzao wa huyu mtu hahusiki? Lakini shetani anasema kwamba nimetoka huko kuzunguka zunguka. Mungu anamuuliza, umemtazama huyu Ayubu wangu? Ayubu alivyo mcha Mungu, ambavyo anajilinda na maovu. Shetani hapa chini kuna jibu lake. Mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu humcha Bwana bure? Wewe hukuzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Haleluya. Unaona shetani baada ya Mungu kuwa amemuuliza kwamba umemtazama, umemwona huyo Ayubu? Umemwona huyo mtumishi wa Mungu? Umemwona huyo mtoto wangu? Umemwona huyu ambaye ananicha mimi? Shetani anamwambia Mungu, je, unadhani Ayubu anakucha bure? Unadhani Ayubu anakupenda bure? Unadhani Ayubu hivi alivyo navyo ni bure? Aha. Kumbe vitu vingi mtu alivyo navyo, ukiwa na ulinzi wa Mungu, Mungu yeye anakuwekea ulinzi. Ukiwa na afya njema, usijivune kwamba afya hiyo ulionayo ni kwa sababu ya chakula unachokula, ni kwa sababu ya maisha unayokula, ni kwa sababu ya fedha ulizonazo. Hapana, bali ni kwa sababu ya ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo shetani anamwambia kwamba Mungu, unadhani huu ulinzi alionao Ayubu ni bure? Si kwa sababu wewe umemzunguka, si kwa sababu wewe unamlinda. Haleluya. Mstari wa 10 anasema, no, mstari wa 11 anasema, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote ndiyo nayo aliyo nayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Haleluya. Tunaona kwamba hapa Shetani akamwambia Mungu, hiki ni kikao ambacho kinafanyika kati ya Mungu na Shetani. Shetani na Mungu wanazungumza, lakini huku watu wanaendelea na mambo yao, wanaendelea na shughuli zao, wanaendelea na biashara zao, wanaendelea na maisha yao, hawajui katika ulimwengu wa roho kinachoendelea. Ndugu yangu, naweza kuwa unatembea, kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vikao ambavyo vinafanyika. Kuna watu ambao wanazungumza maisha yako, kuna watu ambao wanazungumza ni namna gani wewe uweze kuharibikiwa. Unapanga mipango, wao wanatafuta ni namna gani hii mipango iweze kuharibika. Haleluya. Kwa shetani anamwambia Mungu, nyosha mkono wako. Utakavyonyosha mkono wako uone kama huyu Ayubu kama hatokufuru. Haleluya. Kumbe Mungu anaweza kuruhusu shetani, Mungu anaweza kutoa mkono wake akaunyosha. Ukaanza kujikuta unapata mambo yaliyo mabaya, ukaanza kujikuta unapata vitu ambavyo sio vizuri kwenye maisha yako na ukakata tamaa. Kumbe ni vikao ambavyo vilikuwa vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Tukikaa vizuri na Mungu, Mungu anakuwa anatulinda. Tukikaa vizuri na Mungu, Mungu anakuwa analinda vitu vyetu. Kiuhakika kuna vikao ambavyo vinakuwa vinaendelea katika ulimwengu wa roho, kwa macho haya ya nyama ambayo hatuwezi kujua, kwa masikio haya ya nyama ambayo hatuwezi kusikia, pale ambapo miili yetu haiwezi kufika, lakini roho zetu zikiambatana na pamoja na Mungu wetu. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kwa wanaomtukuza. Mungu ni mwema kwa wanaoishi naye vizuri. Kwa Mungu anakuwa anatulinda, Mungu anakuwa amekuzunguka. Unapofanya biashara pasipokuwa na mkono wa Mungu, maana yake upo mkono mwingine. Shetani anapotaka tu anafanya vyovyote muda wowote. Amina. Unapoona mtu anaharibikiwa, mtu anafukuzwa kazi, maana yake kufukuzwa kazi kuna kikao kimefanyika.
Kuna kikao kimefanyika aidha kati ya wakurugenzi na watu wengine kwamba ni huyu mtu amekaa kwenye hii kazi, hii kazi haimstahili, hii kazi hafai, tumhamishe tumpeleke sehemu nyingine. Ni kikao, lakini wewe baadaye unakuja kuletewa majibu au unapewa barua kwamba umehamishwa kazi, kwamba unafukuzwa sehemu fulani, kwamba ni kitu fulani ambacho kimebadilishwa kwenye maisha yako. Kumbe ni kikao ambacho kimefanyika. Kikao chochote ambacho kinafanyika kwenye maisha yako leo tukivunje kwa jina la Yesu. Na nitamwomba Mungu kama kuna watu ambao wanakaa vikao kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ujana wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya uzao wako, maana yake ni kikao ambacho wanakipanga kwamba wewe uharibikiwe. Ni kikao ambacho wanapanga kwamba wewe uweze kuondolewa vile vitu ambavyo Mungu amekupa. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso utaona kwamba Mungu anasema kwamba Mungu atukuzwe, Mungu wetu aliyetubarikia kwa baraka zote za rohoni. Kumbe mwanadamu amebarikiwa baraka zote za rohoni, lakini shetani yeye anatambua hilo, na shetani anakaa katika ulimwengu wa roho. Kwa kila wakati anakaa kikao ili kwamba hizi baraka huyu mtu asizipate. Unakuta mtu kila wakati amejaa manunguniko na tabu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho yeye ametajirika. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo amevipata. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo Mungu amempa, lakini katika ulimwengu wa mwili havidhihiriki kwa sababu kuna vikao ambavyo vinaendelea kukalika. Lakini leo tutaenda kuvunja vikao vyote ambavyo vimekalika kwenye maisha yako. Na baada kuwa umemkiri Yesu Kristo na kuanza kuvunja vikao vya uharibifu ambavyo vinakalika kwenye maisha yako ili kwamba uweze kuharibikiwa, utaanza kuona mambo yako pale ambapo ulikuwa unafanya mambo kwa kusita, pale ambapo ulikuwa unafanya vitu kwa kugomagoma, pale ulikuwa unafanya vitu unaishia kwenye hasara, unaanzisha biashara, biashara inaishia njiani. Utaanza kuona mambo yako yanaenda vizuri kwa jina la Yesu. Tuangalie kitabu cha Danieli sura ya 6. Kitabu cha Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo, anasema. Kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo, anasema: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme wa maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, kumweka juu ya ufalme wote. Mstari wa 4 ambako kuna pointi yetu. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kushitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kushitaki Danieli huyu tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa muda kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa katika kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Tunaona kwamba hapa huyu Danieli ambaye tunamuona Danieli kwamba hapa huyu mfalme Dario kwamba alipendezwa, alijisikia kwamba aweke ngazi tofauti tofauti, ngazi mbalimbali, lakini kwenye hizo ngazi akaweka watu watatu ambao ni wakubwa, na kati ya hao watu watatu Danieli alikuwa miongoni, alikuwa mkubwa. Alivyokuwa Danieli alivyowekwa, mawaziri wengine wale ambao hawakupata upendeleo wakaanza kusema kwamba huyu amependelewa, kwamba huyu amepata kibali, kwamba huyu ameonekana vizuri kwa mfalme. Wakaanza kukaa kikao, wakaanza kukaa vikao, mawaziri wakakusanyana ili kwamba ni namna gani huyu Danieli wameweze kumharibia, ni namna gani huyu Danieli aweze kufukuzwa kazi, ni namna gani huyu Danieli aweze kuharibikiwa. Ni vikao ambavyo vimefanyika katika ulimwengu wa roho. Danieli yeye hajui. Haleluya. Baada ya kuwa wamekaa, wakaanza kuleta, wakaandika barua kwamba waweke marufuku, kwamba iwe ni marufuku kwa muda wa siku 30, kwamba mtu yeyote atakayemwabudu Mungu awaye yeyote au mtu awaye yeyote. Na walipokuwa wanatafuta sababu ya kuweza kumshtaki Danieli, waliona kwamba katika mambo ya kawaida Danieli hawezi kupatikana na sababu yoyote ya kushtakiwa. Lakini ukumbuke kwamba hiki ni kikao ambacho kimefanyika katika ulimwengu wa roho, ni kikao ambacho kimefanyika kwa sababu ya mtu baada ya kuwa amepata mafanikio. Kuna watu ambao wanapata mafanikio hawakai kwenye yale mafanikio. Mtu anateuliwa kuwekwa kwenye kiti fulani, baada ya muda fulani anapatwa na magonjwa, baada ya muda fulani anaparalyze, baada ya muda fulani anapata ajali, amekufa. Anasema kwamba ni ajali, na ajali inaweza kutokea wakiwa watu wengi, na watu wengine wakapata maumivu, wakawa ni majeruhi, lakini kumbe aliyekusudiwa ni mmoja kwa sababu alipata cheo. Haleluya. Mara nyingi watu tunaona katika ulimwengu watu wa kimwili, maisha tunayoyaishi, kwamba kuna mtu ambaye akitoka aidha anataka kugombea, tuassume kwa mfano kama ubunge au diwani au kitu chochote. Baada ya kuwa anataka kugombea kitu hicho, unakuta baada ya muda fulani huyo mtu amekufa, amepatwa na mabaya, amepatwa na ajali, ameumia mpaka kile kitu kinatokea, mpaka kinatokea yuko hospitalini. Kwa hiyo hawezi kuendelea tena kile kitu, au anaendelea anajipanga kwa ajili ya kufanya jambo fulani, anapatwa na jambo baya. Maana yake lile jambo linakuwa kama la kashfa. Linapotokea kama la kashfa, maana yake hawezi tena kurudi mbele ya watu tena na kuaminiwa. Kumbe kuna watu ambao wamekaa vikao na vya uharibifu ili kwamba mtu huyu aweze kumtoa kwenye mstari, ili kwamba mtu huyu aweze kumtoa kwenye njia, aweze kuharibikiwa. Haleluya. Tunamwona kwamba hapa Danieli baada ya kuwa amegundua kwamba mfalme ametia sahihi kwenye ile barua, kwenye ile marufuku ya kwamba kwa muda wa siku 30 asiweze kuabudiwa mtu yeyote, asiweze kuabudiwa Mungu wa aina yeyote isipokuwa yeye yule mfalme, isipokuwa yule. Danieli akaingia ndani kwa sababu yeye alikuwa ni mcha Mungu, kwa sababu yeye alikuwa roho yake ilikuwa inampendeza Mungu. Kwa hawakupata shida yoyote ya kuweza kisingizio chochote cha kuweza kumshtaki huyu Danieli. Danieli akazidisha maombi yake. Danieli alipogundua kwamba hiki kitu kitakuwa kimetengenezwa kwa ajili yangu. Ndugu yangu, ukigundua kwamba hapa kuna mipango ambayo ulikuwa unaipanga, kama wewe unaishi ndani ya Kristo, lazima ufunge na kuomba, lazima umlilie Mungu wako kwenye tabu yako na kwenye shida yako. Sio muda wa kuanza kulia, sio muda wa kuanza kuwasimulia watu. Haleluya. Unapopatwa shida na taabu, unapopatwa msiba, unapopatwa na mambo yaliyo mabaya, usianze kulia mbele ya watu. Wale watu wale ambao unawaelezea, unapoona mafanikio yanakaribia kuja kwako, unapopanga mipango ya kwamba mipango ambayo unayo kwenye maisha yako, kwamba mtoto wangu amefaulu, nataka nifanye hivi, kwamba biashara yangu nataka nipanue, nifanye hivi. Maana kati ya wale watu kuna ambao watu wanaumia. Kuna wale watu unapopanga mipango kwamba mimi nimepata mchumba, nataka kuolewa, nataka kufunga ndoa, kuna ambao wanaumia, kuna ambao huo uchumba wanautamani hawauoni, lakini unapowaambia jambo lililo jema unamchukulia kama rafiki. Hapa Danieli tunaona walikuwa ni mawaziri wenzake, walikuwa ni maliwali wenzake. Wao yeye alitegemea kwamba hao watu watafurahi baada ya kuwa ameona kwamba huyu Danieli kwamba amepandishwa cheo. Ndugu yangu, usidhanie kwamba ni kila mtu anayefurahia mafanikio ulionayo. Usidhanie ni kila mtu anayefurahia kila unachomwambia kwamba leo kwamba nimefanikiwa, leo nimejumua mzigo umeisha, leo nimefanya biashara imekuwa hivi, leo mtoto wangu amefaulu, leo mtoto wangu amepata mchumba nataka kuolewa, leo kuna kikao cha harusi nataka kufanya hivi.
Kuna watu ambao unakuwa umekaa nao kama rafiki, kumbe wao wanaumia yale mafanikio unayowaambia, vile vitu ambavyo unavipanga kwamba unategemea ufanye hivi, ni moja, ni mbili, ni hivi. Wao wanaanza kupanga ni namna gani waweze kukutoa kwenye mstari. Haleluya. Tunaona hapa Danieli baada ya kuwa amegundua, na walijua kwamba hapa Danieli kwamba baada ya mfalme kuwa amesaini ule ujumbe au ile barua, ametilia muhuri, amedhihirisha kwamba Danieli hatofanya hivyo, na kama hatofanya hivyo ametengeneza adhabu. Haleluya. Kuna vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho wachawi wanaweza kukaa kwamba mtu huyu anajifanya kwamba anamjua Mungu, mtu huyu anajifanya na mafanikio, mtu huyu anajifanya naye Mungu, mtu huyu anajifanya kwamba watoto wake wana akili, wao wanasoma, sisi hawajasoma. Kwenye mtaa wetu yeye ndo ana gari, kwenye mtaa wetu ndo ana biashara nzuri, kwenye mtaa wetu yeye ndo anazaa watoto wazuri, kwenye mtaa wetu yeye ndo ana mafanikio. Unapowaambia namna hiyo, wanaanza kupanga mipango. Wanapopanga mipango kwamba mtu huyu tumtengenezee ajali, ajali hiyo huenda hata waandai kwamba wewe ufe, lakini uharibikiwe. Maana yake kama wewe ulikuwa na kazi, utakapofukuzwa kazi, ukumbuke hapa hujafa. Unapofukuzwa kazi utashindwa kuendeleza ile mipango yako. Haleluya. Unapofukuzwa kazi unashindwa kuendeleza mipango yako. Tunajifunza kwa habari ya Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo 37. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 37. Mwanzo 37 mstari wa 5 anasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utamiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Haleluya. Tunaona kwamba hapa ni Yusufu mtoto wa Yakobo. Haleluya. Anawaambia ndugu zake kwamba jamani, ndugu zangu, jamani, marafiki zangu, ase usiku nimeota ndoto, lakini ile ndoto kwa namna ya rohani ni ya mafanikio kwa ajili ya Yusufu. Ndugu zake wao watakuwa chini yake. Wakaanza kunungunika, wakaanza kuumia. Ukisoma mstari wa 12, no, ukisoma mstari wa 9 utaona tena akaota tena ndoto nyingine. Anasema akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalia, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Haleluya. Kwamba unaona, mara kwanza ameota ndoto, amewaambia wameumia. Mara ya pili tena anaota ndoto. Ukisoma mstari wa 12 anasema ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo na za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako Israeli ndugu yangu ndo Yakobo. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi lao li salama, ukaniletea habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Haleluya. Tunaona kwamba hapa baada ya kuwa ameota ndoto, zikapita siku, ukapita muda, yeye akadhani kwamba ile ndoto aliyowaambia ni mambo yaliyo mema, wao walishasahau, au ni jambo lililo jema, wao walichukulia kawaida. Lakini kumbe wao wanakaa vikao, wao wanatonyana, wao wanafinyana. Kila wanapomwona unamwona jamaa wa ndoto huyu hapa, jamaa wa mafanikio huyu hapa, jamaa anayesema kwamba amepata mchumba huyu hapa, jamaa anayesema kwamba anataka kununua gari huyu hapa, jamaa anayesema kwamba sasa hivi ameokoka huyu hapa, jamaa anayepanga mipango kwamba mipango yake anataka kufanya kilimo huyu hapa, anataka kuanzisha miradi ya ufugaji huyu hapa. Kila unawasimulia ukiwa unahisi kwamba ni ndugu zako, unawasimulia ukiwa unahisi kwamba ni marafiki zako. Ndugu yangu, walio wengi wameharibika kwa kuwachukulia ndugu wa karibu, kwa kuwachukulia marafiki wa karibu, kuwaweka, kuambia kila kilicho moyoni mwako, Kila Mungu anachowaambia au kila mipango anayoipanga wanawaeleza. Wengi wameharibika. Ukimuuliza mmoja mmoja, sisi kanisani kwetu tumekuwa tukipata shuhuda za aina mbalimbali. Mtu anakuja, ukimuuliza shida ilianzia wapi, utakuta ni shangazi yake. Shida ilianzia wapi, watoto wake kuanza kuharibikiwa, utakuta kwamba ni mama mdogo, utakuta ni bibi, utakuta ni babu, utakuta ni babu mdogo. Ni watu ambao ni wa karibu. Utakuta ni dada kabisa au ni ndugu yake kabisa. Ni watu ambao ni wa karibu, wanatafuta kumuua. Unaona hapa kwamba Yusufu, ukisoma mstari wa 18 anasema Bwana wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yao ili wamuue. Haleluya. Mstari wa 18 anasema kwamba walipomuona sasa, hawa ndugu zake na Yusufu walikuwa wanachunga kondoo za baba yao. Kondoo. Walipomuona sasa Yusufu, ukumbuke huku mwanzo tumesoma mstari wa 12, baba yake amemtuma aende aangalie, je, ni salama na kundi lote ni salama, ili kwamba mrejeshe majibu baba yake. Basi walipomuona kwa mbali wakaanza kufanya shauri. Ndivyo ilivyo kwa maisha ya leo, ndivyo ilivyo kwa watu wa leo, ndivyo ilivyo kwa wanadamu wa leo, ndivyo ilivyo kwa ndugu wa leo. Wanapokuona wanaanza kufanya shauri. Umemwona amekuja. Umeona yule bwana wa magari amekuja. Umemwona yule bwana wa ndoto zisizo njema amekuja. Umemwona yule bwana ambaye anajifanya kwamba anacho amekuja. Mstari wa 19 akasema, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, haya twende tukamue na tumtupe katika birika mojawapo. Basi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Unaona kwamba hapa jamani, hapa ni ndugu. Ndugu yangu, vita ulionayo, mateso ulionayo, dhiki ulionayo, tabu ulizonazo, shida ulizonazo, usifikirie kwamba zinatokea mbali. Hapana. Shida hizi ulizonazo zinatokea karibu. Ni mtu ambaye ulimchukulia kama rafiki, ni mtu ambaye ulimchukulia kama ndugu, ni ndugu yake kabisa wa damu, ni shangazi, ni mamdogo, ni mjomba, ndio anayekutendea mabaya. Laiti kama Mungu angekupa macho ya rohoni ukatazama vita yako ulionayo inatokea sehemu gani, ungeona kabisa kwamba ni vikao ambavyo ni vya uharibifu. Ungeona kwamba ni vikao ambavyo vinakalika na ndugu yako anakuwa anahusika. Kama husiki, yeye alichukua mawazo ulionayo akapeleka kwa watu, akapeleka kwa mganga wa kienyeji, akaanza kukufunga. Haleluya. Ndugu, mtu mbaya huwa hatokei mbali. Adui wa mtu huwa hatokei mbali. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu, kitabu cha Mathayo Mtakatifu, kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 10, nadhani mstari wa 36 Yesu. Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 36 anasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Yesu hapa anawaambia watu, jamani, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Maana unapokuwa na adui wa ndani, adui yule ndio anakuwa anasikiliza, ndio anakuwa anajua kila kitu. Maana yake mipango yako ulionayo, mtu ambaye anakaa Dar es Salaam hajui, mtu ambaye anakaa Mwanza hajui, mtu ambaye anakaa Arusha hajui. Yule yule ambaye unaishi naye ndani, huenda aidha anakaa Dar es Salaam, lakini kila wakati unapotaka kufanya jambo lililo jema, unapiga simu, unamwambia se, Mungu ni hivi na hivi, Mungu katenda, Mungu kafanya njia, Mungu kafanya hivi, naona mafanikio yanataka kuja. Kumbe usijue kwamba rohoni mwake yeye, je, anafurahia? Haleluya. Ni imani yangu kwamba ujumbe huu, kwamba vikao vya uharibifu, utajifunza kitu na utaanza kufunguka macho na utaanza kufunguka masikio, utakuwa unagundua kumbe matatizo nilionayo, kumbe shida nilizonayo. Rudi nyuma ufikirie jambo fulani lilipokupata, ni nani ambaye ulikuwa naye karibu? Taabu ulizokupata, watoto wako mpaka kufungwa, hawazai, hawaolewi, hawaowi, hawafanikiwi. Unajikuta kwamba ndani ya familia wewe, familia moja au ndugu mmoja, watoto wake ndo maskini, ndugu zake ndo hawana kitu chochote. Utaanza kugundua kwamba kati ya familia hiyo kuna mtu ambaye ananyosha mkono, kuna mtu ambaye anahudhuria kwenye vikao vya uharibifu kwa ajili ya kuleta ubaya kwenye maisha yako. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli Wa pili sura ya 15, Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa 30 anasema hapa tunaangalia mtu ambavyo anapatwa na mabaya kutokana na mtu wake wa karibu. Watu wa karibu ambavyo wanakupangia vikao, ambavyo wanapanga mipango ni namna gani wewe uweze kuharibikiwa. Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa 30 mpaka 31 anasema, Daudi akapanda akishika njia ya kupandia mlima wa Mizeituni, akilia akilia alipokuwa akipanda. Naye alikuwa amejifunika kichwa chake, akaenda hana viatu, na watu wote walikuwa pamoja naye wakajifunika vichwa vyao, kila mmoja wao wakapanda juu wakilia. Walipopanda, mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofeli yu katika hao waliopatana na Absalomu. Daudi akasema, E Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili. Haleluya. Tunaona kwamba hapa Daudi na huyu Ahithofeli alikuwa ni mtu wake wa karibu. Ahithofeli huyu, Daudi alikuwa anahitaji kitu kuuliza kwa Mungu. Ahithofeli akitoa ushauri, ushauri umetoka. Yaani haina tofauti na Mungu amenena neno. Haina tofauti na Mungu amesema. Ahithofeli, lakini unaona hapa ukisoma huko nyuma utaona kwamba akawa ameungana na mtoto wake Daudi ambaye anaitwa Absalomu, ambaye huyu wanapanga mipango ni namna gani waweze kumuondosha Daudi, na wanapanga mipango baada kwamba waweze kumuondosha Daudi baada ya Daudi kuwa mfalme, baada ya Daudi kuwa amefanikiwa. Kwa wanapanga mipango. Watoto wako leo wazao wanaweza kupanga mipango, wanaweza kukukalia vikao, ni namna gani wewe waweze kukuondosha, ni namna gani wewe waweze kukuharibia, ni namna gani wewe waweze kuharibikiwa. Haleluya. Kwa unaona Daudi kwamba akamwambia Mungu, Mungu, ninaomba shauri la Ahithofeli liweze kubatilika, liweze kuharibikiwa. Kumbe unapogundua, unapokuwa ni mtu wa rohoni, unapokuwa ni mtu wa Mungu, ukiwa unakaa vizuri na Mungu, baada ya kumegundua, unakuwa unaomba maombi yako kwamba vikao vyovyote ambavyo wanavikaa, mashauri yao ambao wanayakaa yanaweza kubadilika kabisa kwa jina la Yesu. Unakuwa unamwambia Mungu, yeyote aliyenitegea mitego, yeyote aliyenitegea ajali, Mungu, ninaomba mashauri yao yaweze kubadilika kwa jina la Yesu, kwamba wote walionichimbia mashimo hayo na wadumbukie wao kwa wao, wao waweze kuharibikiwa. Ile mitego walionitegea, ile mitego iwanase wao kwa wao. Inawezekana kwamba shauri ambao wanakuwa wanalipanga, shauri ambao wanakuwa wanafanya kwa ajili yako wewe uweze kuharibikiwa, shauri hilo linaweza kubadilika kwa jina la Yesu. Kitabu cha Samueli 16:23 anasema, na shauri lake Ahithofeli alilokuwa akitoa siku zile lilikuwa kama mtu aulizaye kwa neno la Mungu. Ndivyo yalivyokuwa mashauri yote Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalomu. Kwamba huyu Ahithofeli shauri aliyokuwa anatoa haina tofauti na Mungu. Mungu, yani Ahithofeli ukamuuliza kwamba hapa nataka nifanye hivi na hivi, nifanyeje? Akikushauri kitu haina tofauti na Mungu. Haleluya. Unaona kwamba hapa ni ndugu wa karibu, ni mtu ambaye yuko karibu sana na mfalme Daudi. Kwa hiyo yeye alikuwa ameambatana vizuri na Mungu. Huyu Ahithofeli mwanzoni alikuwa anakaa vizuri na Mungu, lakini baada ya kuwa ameingiwa na roho, ndugu yangu, kwamba si kwamba mtu anayekutendea mabaya tangia mwanzoni alikuwa ni mabaya. Kuna roho ambayo inaitwa roho ya wivu inaanza kumuingia mtu kila wakati unapomwambia kwamba mimi nataka nifanye hiki, mimi nataka nifanye hiki, mimi nataka nifanye hiki. Kwa hiyo ile roho inaanza kumuingia, wivu anaanza kumuingia kwamba mbona huyu kila siku watoto wake ndio wanafanikiwa, yeye watoto wake ndio wanafanikiwa, biashara yake yeye ndio anapata faida. Mtu unakuta kwamba mnafanya biashara pamoja, anakuja na kuuliza, ase leo biashara imegoma, vipi we mwenzangu? Kumbe yeye kauza. Anachokuwa anakutaka kutoka kwako ni kwamba wewe asikie wewe unasemaje. Haleluya. Unachopaswa unamwambia biashara leo ni nzuri.
Kama kwako imegoma, imegoma kwako, lakini kwangu ni nzuri. Lakini hapo unakuwa unajiamini kwamba unayo silaha ambayo ni neno la Mungu. Pasipokuwa na silaha ya neno la Mungu, maana yake usiku au muda wote tu anaenda kwenye vikao vya uharibifu, anaenda kwenye vikao vya kichawi, anaenda kwenye vikao vya watu wabaya, wanaanza kupanga ni namna gani biashara yako waweze kuididimiza. Maana yake unapo adui au shetani anapokupiga usiku, halafu asubuhi unakutana naye unamkimbia, maana yake anajua kwamba ya vile vikao alivyovifanya vimefanyika. Kama wametengeneza mambo au wametengeneza uchawi wao kwenye ndoa kwamba mambo yaweze kuharibika, muweze kupigana, mume na mke muweze kuharibikiwa, muweze kupigana humo ndani, ndoa isikae vizuri. Asubuhi kweli unaamka kwamba humo ndani mmevurugana, unaamka hapo hapo asubuhi unaenda unamsimulia, unajikuta kwamba unamsimulia yule yule ambaye wewe umemchukulia kwamba ni rafiki, kumbe yeye anachokitaka kwamba ni ndoa iweze kuharibikiwa. Haleluya. Kitabu cha Samueli 17, Samueli 17, Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza anasema, bado tunamwangalia huyu Ahithofeli. Ndugu, adui ambaye anataka kukutendea yaliyo mabaya, siku zote ya mtu ambaye anataka kutenda mabaya, siku zote ni kujisogeza karibu yako, ni kutafuta urafiki na wewe, ni kutafuta undugu. Mtu ambaye anataka kukutendea mabaya, usimwambie umekosa kitu. Yuko tayari hata akope sehemu ili kwamba hata kupatie wewe, ili kwamba wewe moyo wako umuone kwamba huyu ni rafiki yako, kwamba huyu ni ndugu yako wa karibu. Na wewe unapojikuta lile swala ambalo ulikuwa nalo lilikuwa limekuzinga, mtu amekusaidia kwa wepesi, hata amekopa, hata amedanganya ili kwamba apate kile kitu aweze kukupa wewe uweze kufanikiwa kwenye mafanikio yako au kwenye lile jambo ambalo lilikuwa limekuzinga. Unakuwa unawaambia watu ase, kama isingekuwa fulani, hey, Mungu ni mwema. Naona huyu mtu amekuja kwa wakati ulio sahihi. Kumbe amekuja kwa wakati ulio sahihi kuweza kukurudisha nyuma. Amekuja kwa wakati ulio sahihi kuweza kukuumiza. Amekuja kwenye wakati ulio sahihi kuweza kukuharibikia, kuharibu. Samueli wa pili 17 anasema, mstari wa kwanza anasema, zaidi ya hayo Ahithofeli akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu, nami nitashambulia wakati atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia. Nami nitampiga mfalme peke yake, na hao watu wote nitawarejeza kwako. Mtu yule umtafutaye ni kana kwamba wamerudi wote, na hivyo watu wote watakuwa katika amani. Shauri hili likawa jema machoni pa Absalom na machoni pa wazee wote wa Israeli. Haleluya. Huyu ni Ahithofeli. Huyu ni Ahithofeli. Anatoa shauri kwa ajili ya Daudi. Anatoa shauri kwa ajili ya Absalom. Kwamba ni namna hapa wanafanya mipango. Huyu Ahithofeli nimekwambia alikuwa karibu sana na Daudi. Absalom ni mtoto wake na Daudi. Kwa wanapanga mipango, Daudi hajui. Lakini kwa sababu Daudi ni mtu wa rohoni, Daudi anaishi vizuri na Mungu. Daudi, unaona kwamba mipango yote ambayo wanaipanga wanakuwa wanaangukia pua, wanakuwa wanaangukia patupu, wanakuwa hawaambulii chochote, wanashindwa, wanakuwa hawawezi kupata yale ambayo wanayapanga waweze kupata, hawapati. Haleluya. Mstari wa 5 anasema, ndipo Absalomu akasema, basi mwiteni Hushai Mwariki, naye tukasikie atakayosema yeye pia. Basi Hushai alipofika kwa Absalomu, Absalomu akamwambia akasema, Ahithofeli amesema hivi, je, tufanye kama alivyosema? Kama sivyosema maneno yako. Hushai akamwambia Absalomu, shauri hili alilolitoa Ahithofeli ni jema wakati huu. Hushai akafuliza kusema, wamjua baba yako na watu wake, ya kuwa ni watu mashujaa hao, nao wana uchungu katika mioyo yao, kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake nyikani. Tena baba yako ni mtu wa vita, hata lala pamoja na watu wake. Angalia, amefichwa sasa katika shimo, au penginepo. Kisha itakuwa watakapogundua baadhi yao mwanzo, kila mtu atakayesikia akasema kuna machinjo katika watu wanaofuatana na Absalomu. Basi hata yeye aliye shujaa mwenye moyo katika moyo wa simba atayeyuka kabisa, maana Israeli wote wanajua ya kuwa baba yako ni shujaa na ya kuwa watu wale waliokuwa pamoja naye ni mashujaa. Kwa hiyo shauri langu ni hili, Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba wakakusanyika kwako kama mchanga wa bahari kwa wingi, na wewe uende vitani mwenyewe. Hivyo hutafikia mahali popote atakapoonekana na kumwangukia kama ilivyo umande uangukavyo juu ya nchi, wala hutaacha hata mmoja wao, yeye na watu wote walio pamoja naye. Tena ikiwa amejitia katika mji wao wote, basi Israeli wote wataleta kamba na kuenenda mji ule, nasi tutaokota mpaka mtoni, wala halitaonekana huko hata jiwe dogo, hata la mawe yake. Naye Absalomu na watu wote wa Israeli wakasema, shauri la Hushai Mwariki ni jema kuliko shauri la Ahithofeli. Haleluya. Hapa tunaona kwamba hapa mashauri ya Ahithofeli yanaanza kupingwa kutokana na lile somo lile andiko tulilotoka kusoma kule nyuma. Daudi ambalo naomba kwamba naomba shauri la Ahithofeli lisiweze kufanikiwa, libatilike. Unaona hapa Mungu anaanza kubatilisha sasa. Huyu alikuwa ni mtu muhimu, akitoa jambo limetoka. Lakini hapo unaanza kuona Mungu anaanza kutengeneza mtu wa kuanza kufanya upinzani na yeye. Shauri alilolitoa kwamba waweze kumvamia Daudi majira ya usiku, huyu anakuja anapindua, anasema kwamba baba yako, anamwambia Absalom, baba yako ni mtu wa vita, ni mtu ambaye ni shujaa. Tukienda wakati huo atakuwa yeye hawezi kukaa na watu wengine, atakuwa amejificha sehemu, tutaangukiwa, tutauawa sote, lakini tukifanya hivi tunaweza kufanikiwa. Haleluya. Tunataka tumuombe Mungu kwamba Mungu yale mashauri ambao wanayapanga. Kuna watu ambao umekaa nao kama marafiki, kuna vikao ambavyo vinakalika, na hivyo vikao unakuta kwamba vimejumlishwa ndugu zako wanakaa, watu ambao ni wa karibu. Unapoona mtu yeyote anapatwa jambo lililo baya, unapoona mtu yeyote anapatwa jambo lililo jema, maana yake kuna kikao ambacho kimekalika. Haiwezi kutokea mtu akatokea tu kwamba akapandishwa cheo pasipokuwa na kikao. Haleluya. Mtu hawezi kila jambo unapoona msiba umetokea, mtu amefariki, mtu amepata ajali, maana yake kuna vikao ambavyo vimefanyika. Kuna siku ambao watu walikaa wakatengeneza ubaya, na ubaya huo sasa, wakati huo kikao hicho kinakuwa kimedhihirishwa kwamba tarehe fulani na siku fulani kwamba ubaya huu ndio utakapotokea. Nataka nikuombee wewe ambaye kila wakati unajikuta unapitia kwenye mambo mabaya, kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vikao ambavyo vinakalika. Lakini nataka tubatilishe kila mashauri yoyote, kila vikao vyovyote ambavyo vinakalika kwenye maisha yako. Unapoona baya linakupata wewe, ujue kwamba huku nyuma maana yake kuna tatizo, kuna kikao ambacho kilikalika, kuna kikao ambacho kilifanyika, kuna kikao cha uharibifu ambacho kilifanyika kwa ajili ya maisha yako, ili kwamba wewe uweze kuharibikiwa. Unaona mara nyingi watu wanakaribia, kwa mfano kama mtu anachumbiwa, wanachanga hata michango, wanakaribia hata kuoana, na ndoa inakaribia kama wiki moja harusi ifanyike, mtu anakufa. Maana yake mwenyewe mnakuwa mmekaa kikao katika ulimwengu wa kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao wanakuwa wenye fitina, wanakuwa na majungu, wanakuwa wataki huyu mtu aweze kuolewa, wanakuwa hawataki huyu mtu aweze kuharibikiwa. Unajikuta mtu bibi harusi au bwana harusi amefariki, kwamba amepata ajali. Mtu anakaribia kwenda shule, baada kabla ya ule muda kwenda shule anapatwa na jambo lililo baya. Ndugu yangu, kuna vikao ambavyo vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna vikao ambavyo huwa vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwako wewe ambaye ni mchanga kiroho huwezi kuelewa, kwa sababu sisi masomo yetu yamekuwa ni masomo ya kufungua sana. Kwa hiyo tunakusihi sana, tunakukaribisha kanisani kwetu uweze kuja, uweze kujifunza neno la Mungu kwa undani zaidi. Haleluya. Uweze kujifunza neno la Mungu. Utamkuta baba yetu atakufundisha mambo ya aina mbalimbali, utakufundisha shetani namna gani ambavyo anatenda kazi. Na vikao hivi ninavyosema kwamba vikao vya uharibifu, huenda usio unanielewa, lakini uamini kwamba kila tatizo unaloliona linakupata, kila jambo unaloliona kwamba linakupata, liwe jambo ni jema, liwe ni jambo ni zuri, utambue kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa vimekalika. Kuna watu ambao wanakuwa wamekaa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo Utaona kwamba Mungu anasema kwamba na tumfanye mwanadamu kwa sura zetu. Unaona kwamba hapa Mungu ni kikao, ni jambo lililo jema ambalo la kuendeleza ulimwengu, lakini ni kikao. Mungu yuko na Baba, yuko na Roho Mtakatifu, yuko na Mungu Mwana. Wamekaa wanafanya, wanapanga mikakati kwamba na tumfanye mwanadamu kwa sura zetu. Kwa kila kikao unachoona kinafanyika, kila kitu unachoona kinafanyika, maana yake mnaweza kukaa nyie kikao cha ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili kwa ajili ya kujadili aidha mambo ya ndoa au aidha ya jambo la kumsaidia mtu, lakini katika ulimwengu wa roho kuna anaokaa vikao vya uharibifu. Haleluya. Inakuambia sasa wewe ambaye tayari mambo yako yanaenda kinyume kwa sababu ya vikao ambavyo vinakalika katika ulimwengu wa roho, inabatilisha kila mashauri yoyote ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Mitego yoyote ambayo wanakutegea wewe, wamekutegea mitego ya kwamba usiweze kuzaa. Tangia mwanzoni walichungulia tumbo lako wakaona kwamba ndani ya tumbo lako kuna jambo lililo jema, kwamba utazaa mtoto atakuwa mkuu wa wilaya, utazaa mtoto atakuwa mkurugenzi, utazaa mtoto atakuwa mbunge. Wakakaa vikao ambao ni ndugu zako ya kwamba wewe uweze kuharibikiwa, usiweze kutunga mimba, usiweze kuolewa. Kwa damu maana kondoo katika jina Yesu. Inavunja kila mashauri, inavunja kila vikao kwa damu Yesu, na inabatilisha kwa damu maana kondoo katika jina Yesu. Kila kinywa chochote ambacho kinainuka kwa ajili ya maisha yako inakibatilisha kwa jina la Yesu, na inakibatilisha kwa damu maana kondoo katika jina Yesu. Inavunja na kuharibu kila vikao, inavunja na kuharibu kila mashauri ambayo yanakalika katika ulimwengu kwa damu maana kondoo katika jina Yesu. Inakuombea wewe ambaye tayari kumetegewa mitego katika ulimwengu roho kwa damu maana kondoo katika jina Yesu. Inamuomba Mungu aweze kukusogeza tena, inamuomba Mungu tena aweze kubatilisha ile mashauri ambayo wanayakaa kwa damu maana kondoo katika jina Yesu. Inafunga na kuharibu kila mabaya yote ambayo yanaandaliwa katika ulimwengu roho kwa damu maana kondoo katika jina la Yesu na hai. Asante Bwana Yesu, asante Jehova, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.